Hey guys, how are you? I hope you are doing fine. Kwa hiyo hatimaye bosi wa Jatu afikishwa kortini. Kwa hiyo hii ni sosi imetoka Mwananchi Official kwenye page yao Instagram, na kama anavyoonekana mtaalam yule tapeli maarufu mtaalamu yupo hapo, na hii si mahakama ya Kisutu. Anasema mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Jatu PLC Peter Gasaya 32 years of age amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kujibu shtaka moja la kujipatia Tanzanian shillings 5.1 billion kwa njia ya udanganyifu. Gasaya pichani katikati anadaiwa kujipatia fedha hizo kutoka katika SACCOS ya Jatu kwa madai kuwa fedha hizo atazipanda kwenye kilimo ili kuzalisha faida zaidi, wakati akijua kuwa ni uongo. Mshtakiwa huyo amefikishwa mahakamani hapo leo Alhamisi. Leo Alhamisi Disemba 29, 2022 na kusomewa shtaka lake na wakili wa serikali Tumaini Mafuru mbele ya hakimu mkazi mkuu Mary Mrio. Baada ya kusomewa shtaka alikana kutenda kosa hilo na upande wa mashtaka umedai kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Januari 11, 2023 itakapotajwa na mshtakiwa amerudishwa rumande. Kwa hiyo kwa wale wote ambao, hii ni 35 minutes ago, kwa wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia hii issue, wale wote waliotapeliwa bwana, Mr. Peter ndo huyo kashapelekwa na serikali yuko mahakamani, kesi ndio hiyo inaendelea, na yeye amekana shtaka hilo baada ya kujipatia mamilioni hayo, amekana. Kwa hiyo I don't know, tutarajie makubwa kutoka kwenye hiyo kesi na I don't know, lakini sheria za sijajua kesi zitakuwa ni ngapi, lakini tutakuja kuona. Okay guys, hiyo ndo habari mpya kwa leo. Habari mpya kwa leo ndiyo hiyo.